Za mchana marafiki, kwa majina naitwa Bilionea Janet Kitonga. Yesu ni Bwana wa maisha yangu. Nimekuja kuzungumza nanyi juu ya mambo ya kindoa, mapenzi kwa ujumla. Wewe msichana wa miaka 12, mama mkubwa ambaye umeolewa, msichana ambaye hujaolewa, uliye katika ndoa, ambaye haujakuwa katika ndoa, ujue mwanamke hupitia changamoto moja ambayo ni kali sana. Msichana ambaye ameanza kubalee na kufikisha miaka yake 12, mwanaume anaanza kunotice breast zake zimeanza kukua, na vijana wanaona na watu wazima wanaona, na kila wakati wataanza kukuitisha kile Mungu amekupatia. Mungu amekubariki na kitu kimoja ambacho kila mwanaume anakitaka sana, na kwa njia moja ama nyingine, ili tunda wataka kulionja. Waliokoka na wengine ambao hawajaokoka. Maana kuokoka si kumaanisha kwamba wanamcha Mungu. Kuna mtu ambaye ameokoka na hajamcha Mungu katika moyo wake. Kwa hivyo kupita na mwanamke ni haraka sana. Kwa hivyo nataka kuwaonya nyinyi dada na ndugu, haswa wasichana wetu, tafadhali fungeni maofisi ambayo Mungu amewapatia. Usiangukie kwa mtego ya mwanaume, uwe miaka 12, uwe na miaka mingapi, maana umeanza kubalee, titi limeanza kufika. Usikubali kuangukia katika mtego ya mwanaume yoyote ambaye anataka kuonja sukari yako, ambaye anataka kuonja kile Mungu alichokupatia, na hiyo ndiyo baraka yako ya kesho na kesho kutwa na milele. Mnanisikia dada zangu? Kuna kitu kimoja kila mwanaume anakitaka kutoka kwako, na ni kufanya tendo la ngono na wewe. Kama hujaolewa, kama huyu si mumeo, tafadhali usiende katika kufanya mapenzi na yeye ngono, maana utajiumiza. Unaweza pata mimba ya kimapema ambayo hukuitaka. Kama ulikuwa unataka kuendeleza masomo yako, yanaweza kusimama, na masomo ya wengi yalisimama. Kama wewe ni mwanamke ambaye umefika miaka ya kutaka kuolewa, mwanamume anakutaka na hajakuoa, please ofisi yako weka padlock, weka kifuli, umwambie kama unioi tafadhali, haya mambo siyafanyi na nitafanya haya maneno kama utanioa. Maana wanaume watakudanganya, lakini wakishaonja tu inkwisha. Atakwambia nitakusuluhisha jambo lako. Nilipata na mmoja wakati niko nafikiri form 2, kidato cha pili. Maana nilikuwa nategemea sana bursaries. Alikuwa kwa ofisi za ma MP. Kitambo kulikuwa na MP za kukua na hao magovernors. Na sasa pale ofisini nilikuwa hizi shida kidogo kidogo, saa hizo zikawa sina shopping. Nikawa nilikuwa tu na fare kama shilingi 200 ama shilingi 150. Nilikuwa tu shida shida, maana unajua mara nyingi nyumba zikiwa zimevunjika mashida ni mengi. Yule mwanaume akaanza kunitongoza na niko form 2, kidato cha pili. Nikamwambia jamani, leo aki sina shopping. Nilikuwa natamani hata kama una kitu unipe, unibariki tu na kitu. Maana yuko pale ofisini, mimi nilimwamini, maana ndio wanatuandikia vijazo vya kutupatia cheki za bursaries. Kwa hivyo nikapewa cheki yangu ya basari, alafu akaniambia basi tuandamane kwenda Nova. Kuna shopping supermarket ilikuwa inaitwa Nova Machakos hapo roundabout kitambo. Sasa hivi tunaita Naivas Machakos. Akaenda kaninunulia vitu za shilingi 1000. Lakini baadaye naporegea hivi akaanza kunirushia maneno ambayo yafai. Nikasema huyu, I was like 15 years in my form 2. Nikasema huyu ameanza kunitaka kunipitia katika njia mbaya. Nilimkemea papo hapo, nikamwelezea habari za kwetu shortly. Nikamwambia dada zangu hawakusoma, lakini mimi nimejiamulia kusoma. Usikubali kutumika na shetani kuniharibia masomo yangu. Akaniambia hata sivyo, sivyo, sivyo. Kwa hivyo unapojiachilia, unapotumiwa hizi small small mahindi mahindi, kama vile tunamteka kuku tukimtupia mahindi, mwanaume aanze kukutupia tushilingi tushilingi, tupesa tupesa, ulale naye. In the name anakutatulia shida. Hiyo shida inaongezeka mrembo, inaongezeka ewe mama. Unaweza pata na ligonjwa hapo ukaletea mumeo ama ukaletea katika nyumba yako.
Na ujue ya kwamba ukiwa na ugonjwa kesho yako iko vipi. Ugonjwa nazungumzia ukimwi na magonjwa mengine mabaya ya STDs. Nafikiri zinaitwa STDs ama zinaitwa nini hizi magonjwa za kimwili. Kwa hivyo I warn you, usikubali kutupiwa tu pesa ama kuitisha itishwa. Kile Mungu alichokipatia kitunze, ni glory yako, ni utukufu wako Mungu aliyokupatia. Unajua, unapoingiwa na watu tofauti katika sehemu yako, naomba msamaha, unalahani hata vizazi vyako. Maana unajiunganisha na madhabahu ya watu tofauti tofauti. Unajiunganisha na watu wako na hanga mbaya ambayo unafanyika mwili mmoja na wao, na mbeleni utateseka na kizazi chako kitateseka. Heri ujiweke takatifu na ulipe gharama ya kuwa mtakatifu. Maana unapolipa gharama ya utakatifu, kizazi chako cha mbeleni kitafurahia. Kwa hivyo dada zangu na ndugu zangu, aswa madada zangu, msikubali kupeana kile Mungu alichowapatia kwa urahisi. Maana kile kitu ambacho Mungu amekupatia ni kitakuwa ni cha mumeo tu, ndio furaha ya ndoa peke yake. Kwa hivyo mwanamke yote akikua kuwa ataanza kuwa pursued na waume. Hawataki kitu kingine kizuri zaidi, wanakutaka wewe wakuharibie. Lakini kile Mungu alichokupatia ni utukufu mkubwa sana, utunze kama dhahabu. Nyumba yoyote inayouzwa vitu vya gharama kubwa inakuanga na security. Weka security kubwa sana kwa maisha yako ya kutopeana mwili wako kwa yeyote. Kama huyu mtu si wa kukuoa, usimpe mwili wako. Anakuja kudanganye, oh, si ulikuwa unataka pesa za nywele, basi shika hii 1000. Nami si unajua lazima unilipe. Watu wa dunia wanafanya hivyo, sisi si watu wa dunia tuliookoka. Ati mwanaume akufanyie favor ya kukupatia pesa fulani, alafu umlipe na mwili wako. Haiwezekani. Kama hawezi kukupatia kibure akubariki, basi usichukue baraka hiyo. Heri ukae na nywele za kuchana zimtukuze Mungu kuliko utengeneze nywele kama hizi ambazo hazina utukufu. Maana mtu amelala na wewe utengeneze nywele. Kwa hivyo na hauna uhusiano wa kindoa ni ya nini? Kwa hivyo tafadhali tujikatanishe na kulala na wanaume ovyo ovyo. Mume mtu ambaye hajakuoa unalala naye kwa nini? Please tujitunze. Tukue disciplined watu waliokoka. Maana wasichana wengi wameanguka katika mitego ya wachungaji, mitego ya mandugu, mitego ya watu in the name of kulala. Watoto wasichana wamehavya mimba kanisani. Na ninaomba Mungu atusamee na awasamee. Asamee dhambi yote imetendwa katika madhabahu. Watu wameafya mimba katika mambo haya. Mtu ndugu amekuja akikupenda, oh my God, huyo dadangu anakuanga na adabu sana, nampenda sana, nitamtembelea, oh nimeenda na ka shopping nimempelekea. Na dada wengi wanaishi huku matown peke yao. Kwa hivyo unapofungulia ndugu mlango, umemfungulia mlango mpaka wa kitandani. Manyumba nyingi ni zile single ama bed sitter. Kwa hivyo kitanda ni hiki na mahali pa kukaa ni hapa, Unapata mshaegemeana, baada ya kuegemeana ni kulalana. Sasa ukilazwa na hujaingia katika ndoa, kesho utaenjoy nini? Kila ambacho umepewa ni cha kuja kuenjoy baada ya ndoa. Ndio unaona mtu anaingia katika ndoa kuna mambo mengi aliyopitishwa huku, anataka kuyaona katika ndoa. Na umepata mwanaume ambaye hata hajui mambo mengine. Unaanza kutesa kijana wa watu bure tu. Maana una ma experience ya mambo mengi, nayo ndoa haitaki ma experience, inataka tu upendana tu, bila conditions. Kwa hivyo dada zangu, tujitolee kutoka katika mambo ya kupeana mwili wetu ambao ni sehemu ya mwili wa Kristo ovyo ovyo. Miili yetu ni hekalu la Mungu, tuliheshimu na tulipambe na utakatifu, ili Mungu aweze kututumia na atumie watoto wetu na baadaye atubariki zaidi. Kwa hivyo ninawapenda, msikubali watu waanze kuwapatia chochote favors ndio wapatie mwili, ninakataa hiyo. Kwa hivyo msikubali. Msikubali kabisa. Ati mwanaume anakuja na kudanganya na kuambia, maana umekuja labda umeenda mahali msichana mdogo unataka msaidizi wa labda college, labda high school, mwanaume amekupatia sponsorship, alafu ukianza kukua kua sasa, ukienda secondary umeanza kufikisha miaka 17, anaanza kutaka kulala na wewe. Sasa heri asikusomeshe basi kama atakuja kutumia vibaya. Hakuna mtu ambaye akupatie favor kwa ajili ya mwili wako na akuoi.
Anakutumia vibaya kama tishu, anakutumia tu apanguze na atupe. Wewe sio tishu. Eh? Kwa hivyo jipackage, ukae katika utukufu wa Mungu na umtumikie Mungu na utamuona. Kwa hivyo nimeongea nikasema usipeane keki yako kwa watu ovyo ovyo, mbali kwa mumeo ambaye atakuoa, na kama umeolewa upeane kwa mumeo na upeane bila kipimo kwa mumeo. Asante.